Wakati chief alipokuja kwangu akanambia kwamba amekaa na wazee, japo kuna shida nyingi katika kijiji hiki, lakini shida ambayo inatakikana kutatuliwa kwa uharaka ni shida ya maji. Mimi nilipokuja hapa, nilipojenga, nilichimba kisima pale kwangu, lakini baada ya kupata historia ni kwamba wanakijiji hapa, kabla mimi sijakuja, pale ndani kulikuwa na kisima pale, na wanakijiji walikuwa wanachota maji pale ndani, na kwa sababu nimejenga, nimetoa ukuta, kile kisima kina mama hawezi kukifikia. Nikachimba kisima chengine pale ndani, kwa sababu nilikuwa nimepanda miti, ili ile miti isikufe kwa sababu ya ukame. Na chifu alipokuja niambia shida ile, nikasema hakuna kitu kibaya kwamba maji ya kisima ambacho nimekichimba pale ndani nimwagie nyasi, nyasi ziwe sawa, lakini maisha ya jirani yasiwe sawa. Nikiamba hadi ni tayari nyasi za kwangu zife, lakini ana kijiji maendaze mapate maji. Na ndo maana nikatoboa pale nje, nikatoboa nikaweka mifereji miwili ili wanakijiji waje wachote yale maji. Badala ya kutumia yale maji kumwagia nyasi, acha wanakijiji wafanye nini? Watumie. Nyasi zikifa hundala nyingine, lakini mwanakijiji akifa kaundara ya mwingine, sivyo? Ndio maana tukatoa ile mifereji ili wanakijiji wetu wawe wanachota maji pasipo hata kuulizwa walipe malipo yoyote. Ila cha kushangaza, mimi nililala baada ya wiki moja baada ya kutoa ile mifereji, asubuhi naamka, askari ananiambia, "Spika, njoo hapa nje uje uangalie." Nilipotoka mifereji yote imeng'olewa, yote imeng'olewa. Sasa nikasema tutasaidia vipi? Maziza galaja kisha shikari naonike haha. Nafikiri nilikaa na chief nikamwambia sasa tutafanya nini? Manake wanakijiji wanataka maji. Alifanya hivyo hatujui ni nani. Nikiwa na hasira kwamba mimi nilipeana maji na mifereji kaibwa, ngoje tupilie mbali tuache hivyo, atakayepata shida ni nani? Ni mwanakijiji. Nikasema ngoje turegeshe maji tuone vile kutaenda. Na uzuri ni kwamba tangu turekebishe mifereji baada ya kuharibiwa na sijui ni kina nani, hakuja kuwa na kisa kama kile. Kwa hivyo maji imetiririka na wanakijiji wamepata maji kutoka pale. Lakini nikamwambia chifu, ni muhimu wanakijiji wawe na maji yao. Manake wakati mwingine pale ikiwa hakuna mtu, yale maji yanafungwa. Ni lazima kuwe na mtu ndani ndio maji yafunguliwe. Na tukiwa tuko safari, sitaki wanakijiji wetu wapate shida. Ndio tukaanza safari ya kuanza mradi huu. Mimi kule Nairobi na marafiki zangu ambao huomba miradi ili kuletea watu wetu. Ule mradi wa kwanza ambao nilienda kuomba niliupeleka kule Kamale. Niliwajengea shule kule Kamale, ile shule ambao chief na wale waliokuja kuzika babangu waliona imeandikwa Amason Jeffah Kingi Secondary School. Ile pia tulijenga kwa sababu ya kwenda omba kwa marafiki, na ile shule tukaitengeneza, japo pia hazina CDF iliweka pesa yake pale.